Mheshimiwa Rais hahitaji tutekeleze hili jambo mpaka mwaka 2025 halafu aanze kutoa huduma kwa wananchi mwaka 2026. Yeye amejikita kuhakikisha kwamba zoezi la anwani za makazi ambalo ni kuwatambua wananchi wanakoishi na maeneo ambayo wanafanyia biashara, ili baadaye ukishajua wananchi wangu wako pale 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 na ukawapatia namba wanapoishi na katika biashara 1, 2, 3, 4, 5, unapokuja kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi itakuwa ni rahisi zaidi kuwahesabu. Na ndio maana haya mazoezi mawili yanategemeana sana. Tukifanikiwa kwa kiwango kikubwa katika zoezi hili, maana yake tunaenda kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana zoezi la sensa ya watu na makazi. Na tukishafanikiwa, maana yake serikali itaweza kupanga mipango yake na kutenga bajeti inayoendana na uwiano wa watu katika mji wetu wa Katoro. Hivyo ndugu zangu, naombeni sana tukahakikishe kwamba tunashiriki zoezi hili. Bila kuhamasishana, kwa kweli halitaweza kufanikiwa. Ndugu zangu, sisi wananchi tukiwa tunafahamu kabisa kwamba tunaweza kukariri namba zetu za simu, ni vyema tukahakikishe kwamba tunazitambua namba zetu za postcode. Manake hiyo ndiyo anwani yako ya kukufikia kwa namna yoyote ile katika huduma za dharura, lakini vile vile katika huduma za kijamii. Unapokuwa na huduma ya dharura, kwa mfano uko nyumbani, mama mjamzito, lakini huna gari, lakini unafahamu kituo cha afya wana gari, lakini sasa unashindwa namna ya kumwelekeza pale ulipo. Hii ndo unakuta sasa kuna faida kubwa sana ya kuhakikisha tunashiriki katika zoezi hili. Utakaposhika simu yako kupiga kituo cha afya, utahakikisha unaongea mambo manne tu, mambo manne tu, na baada ya hapo hata simu yako ikizima hamna shida. Utasema unaitwa nani, namba yako ya nyumba, jina la mtaa au kitongoji, lakini na namba maalum ya kutambulisha unatoka kata gani, ambayo ndio postcode. Ukishamaliza hapo unasema kwamba nina mgonjwa anahitaji huduma ya ambulance. Umeshamaliza kazi. Huhitaji kupigiwa simu kuulizwa uko sehemu gani, tunafikaje? Hapana. Tukishaweka anwani za makazi inaendana sambamba na mfumo wa kidijitali ambao utakuwa unatoa mwelekeo pale ambapo wanakuja kutoa huduma. Ndugu zangu, hata katika jeshi la polisi umevamiwa nyumbani kwako, lakini unajua kabisa kwamba mvamizi anapoingia atahakikisha hutoi taarifa polisi, atachukua simu yako. Lakini wakati anajaribu kugonga gonga mlango, wewe utachukua simu, utapiga kwenda polisi, utasema niko namba fulani, mtaa fulani, postcode fulani, nimevamiwa, wanataka kuingia ndani. Umeshamaliza kazi. Hata wakiingia wakachukua simu yako, lakini taarifa umefanyaje? Umetoa, na polisi watakuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Ndugu zangu, zamani tulikuwa tunatumia sanduku la posta ili kupata barua, SLP sijui ngapi ngapi Geita, ukitoka pale sijui Katoro, sijui ukitoka pale Keofu, shule ya msingi fulani kwa mwalimu fulani. Hiyo vurugu hatuhitaji tena. Hizo vurugu hatufanyeje? Hatuhitaji. Ukishasema postcode yako, postcode hiyo inatambulisha unatoka kanda ipi, inakutambulisha unatoka mkoa upi, inakutambulisha unatoka wilaya ipi, inakuleta mpaka kwenye kata. Ukishamaliza kwenye kata, unakuja kwenye jina la mtaa, unakuja kwenye namba ya nyumba, umemaliza kazi. Ndugu zangu, haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya mawasiliano katika nchi yetu.